Wizara ya Katiba na Sheria imetoa mafunzo kwa waandishi wa habari 25 wa mkoa wa Ruvuma, mafunzo ambayo yana lengo la kuwawezesha kuandika vyema habari za ukatili wa kijinsia. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema kumekuwa na matukio mengi ya unyanyasaji wa kijinsia yanayotokea katika jamii, lakini yamekuwa hayaibuliwi na kutoripotiwa kutokana na jamii kukosa uelewa. Hivyo wanahabari waliopewa mafunzo hayo wana wajibu wa kuelimisha jamii na kuripoti matukio hayo.
Tutakuwa na siku 10 za kutekeleza kampeni mahususi ya msaada na elimu ya kisheria ambayo tumeipa jina Mama Samia Legal Aid Campaign. Kampeni ambayo inahitaji ushiriki wa vyombo vya habari na waandishi wa habari ili kufikisha ujumbe kwa jamii. Matarajio yetu ni kwamba mafunzo haya yatakuwa chachu ya nyinyi waandishi wa habari wa kutoka mkoa wa Ruvuma kuweza kutekeleza majukumu yenu, kuweza kuuhabarisha umma vizuri zaidi, kwa weledi zaidi, namna ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni jambo kubwa, ni jambo pana, ni jambo ambalo limeota mizizi katika jamii mbalimbali. Vita dhidi ya ukatili wa kijinsia ni jukumu letu sote, lakini jukumu kubwa zaidi la waandishi wa habari, kwa sababu kwa kutumia kalamu zenu, kwa kutumia kamera zenu, mnaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa muda mfupi zaidi. Kwamba vita hii ni kubwa. Wakati mwingine unayepambana naye umjui, wakati mwingine unapambana na mifumo ya katika jamii, mila na desturi, mifumo ya kisiasa, mifumo ya kidini, mifumo ya kiuchumi ambayo ina uwezo wa kukurudisha nyuma kama utaielewa. Mafunzo haya yanatupa silaha ya kuweza kupambana na jambo hili kutoka kwenye kona zote.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndumbaro amesema wanahabari wamekuwa wakitoa taarifa kidogo na zisizo na mwendelezo, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuonesha kiini cha matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, na hapa anatoa wito kwa wanahabari kote nchini.
Endelea kuujuza umma. Akipelekwa magereza unaye, na akitoka magereza kurudi kwenye jamii unaye. Hivyo ndivyo njia sahihi zaidi kwa waandishi wa habari kupambana na ukatili wa kijinsia. Kwa sababu ukiishia polisi tu, pale polisi kinachotokea wewe hujui. Siku ya pili mtuhumiwa yuko mtaani anapiga mluzi. Ukiishia mahakamani tu, kinachotokea mahakamani hujui. Kama huyo mtu ametiwa adabu kule mahakamani, lazima jamii ijue kwamba ametiwa adabu kwa sababu zipi. Lakini hata kama ameachiwa kule mahakamani, lazima jamii ijue ameachiwa kwa sababu zipi. Kama kulikuwa kuna makosa yamepelekea huyu mtu kuachiwa, hayo makosa yasijirudie tena.
Pamoja na mafunzo ambayo yametolewa siku ya leo, pia washiriki walipata nafasi ya kuambiwa kuhusu uwepo wa kampeni inayoitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Hii ni kampeni kubwa iliyoanzishwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwa maono ya waziri wake Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za msaada wa kisheria zinawafikia wananchi wote, sio wale walioko mjini, lakini hata wale walioko vijijini na kwenye vitongoji. Na tunaposema huduma za msaada wa kisheria, kwa maana ya kwamba watapata nafasi ya kukutana na mawakili na kueleza shida zao na kusaidiwa. Sio kusaidiwa tu, kushauriwa. Kama swala lake litahitaji kupelekwa mahakamani, basi anapatiwa wakili kwa ajili ya kusaidia kupeleka swala hilo mahakamani, lakini na kusaidia mpaka kesi hiyo inamalizika. Pamoja na uwakilishi wa kimahakama, kutakuwa na ushauri wa kisheria, kutakuwa na elimu ya kisheria, lakini pia na machapisho yatatolewa kwa watu ambao watahitaji machapisho hayo ili wasaidie kuelewa sheria, kuelewa haki za binadamu, iwasaidie at the end of the time kujitetea wao wenyewe bila uwepo wa mawakili au mwanasheria.
Geoffrey Chambua ni mwezeshaji katika warsha hiyo, anasema kumekuwa na kukosekana kwa weledi katika kutoa taarifa za matukio ya ukatili wa kijinsia. Hapa anasema warsha hii itawezesha wanahabari kukumbuka misingi ya kutoa taarifa hizo.
Kumekuwa na ukengeufu katika kuripoti matukio haya katika vyombo mbalimbali. Kwa hiyo Wizara ya Katiba na Sheria imeona kuna umuhimu sasa kuweza kuwafunda waandishi katika namna ya kukumbushana. Tunafahamu kwenye vyuo, kwenye maeneo mbalimbali wanajifunza, lakini kukumbushana turudi katika mstari baada ya kuwa Mheshimiwa Rais anasema nchi imesha mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, lakini pia usivunje misingi na haki ya makundi yote ya jamii. Kwa hiyo utakuwa hapa kwa siku mbili kwa lengo hasa la kuongeza weledi na maarifa kwa waandishi jinsi ya kuandika taarifa hizi za ukatili wa kijinsia, lakini pia kupitia sheria mbalimbali ambazo zinaongoza katika uandikaji. Tunao sheria ya kanuni za adhabu, tunao sheria ya mtandao na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inalinda haki na utu wa mwananchi na watu wote wa Tanzania ambao wanatakiwa waheshimiwe na kuenziwa wanapoandika matukio haya. Lakini pia lengo lingine ni kuongeza uripotiwaji wa matukio haya katika namna ya weledi mzuri na ufanisi, na kubwa zaidi pia kupunguza sasa huu mmomonyoko wa uandishi holela wa taarifa za ukatili wa kijinsia.
Na baadhi ya waandishi wa habari waliohudhuria warsha hiyo wanaeleza jinsi walivyonufaika.
Tumekuwa tukisikia na kuona kwamba mafunzo kama haya yanatolewa kule Dar es Salaam kwa wahariri na waandishi wa habari ambao wako jirani Dar es Salaam au Dodoma, lakini leo imekuja Songea. Ni jambo la kuendelea kukupongeza. Tunaweza kuwa tunaripoti, lakini hatufikii mahali ambapo jamii ikajua kitu gani kinaendelea. Kwa kuja kwa washa hii leo hii Ruvuma ni jambo jema.
Mimi kwa majina naitwa Stella Ngenje, ni mwandishi wa habari, mtangazaji, lakini pia ni mhariri wa Selous FM. Kwa namna moja ama namna nyingine, warsha hii ya siku mbili itakwenda kutusaidia sisi waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma katika kuleta ufanisi wakati tunavyoandika taarifa zetu, hususan zile zinazohusu masuala ya ukatili wa kijinsia.
Kubwa zaidi na kupongeza pia kwa kutupa hii heshima, kwa sababu waandishi 25 ni wengi na tumefurahi sana kupata hii fursa kubwa. Na pia tunakushukuru kwa kutupa zawadi, kwamba umesema tukifanya vizuri waandishi watatu watapata zawadi ya kuingia kwenye hii kampeni ya Mama Samia Legal Campaign ili waweze kushiriki katika mikoa mingine na kupata fedha taslimu au medali. Tunakuhakikishia hatutakuangusha, tutafanya vizuri zaidi, na waandishi wa habari hao unaoona hapa wengi ni waandishi bora zaidi katika mkoa wa Ruvuma, lakini na nje ya mkoa wa Ruvuma na East Africa kwa ujumla.
Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter zitakuweka karibu zaidi na sisi. Instagram tunatumia jina la Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV, Facebook ni Shehani Mzaina.